Soya.
Anaijua. Mara aseme mimba haijui.
Nimekwambia hivi, hebu nielewe kwanza nachokizungumza.
Nimeshakwambia huyu nitapeli huyu baba huyu.
Sawa, mimi nimesema mke wangu natambua na mimba, na mimba ndio chanzo cha kuondoka, lakini wewe kunioji kwamba hiyo mimba au
Hapana, yani
Wewe
chanzo ni nini?
Kwa sasa mke wako ni mtulivu sio mtulivu?
Yaani watoto wa mtaani wana shida.
Sio mtulivu.
una matatizo ya
Sio mtulivu kwa maana ipi?
Mke wangu mimi sio mtulivu, na mke wangu ndio chanzo cha mambo yote.
mtoto.
Yaani kwa kifupi yule, yani yule ni kicheche.
Wewe unasema umesafiri, ulisafiri?
Yule mwanamke ni kicheche.
Wewe uliokwenda Mbeya miezi minne.
Mbona wewe hujasafiri?
Mimi si nimeenda kwa kazi mzee wangu.
Hajasafiri mume wangu.
Mimi nimeenda kikazi, nimeenda kupata mambo yangu.
Alikuwepo. Alikuwepo. Ana kazi gani muuza nyanya bwana na wewe?
Kikazi ni wewe nyanya na miaka
Mzee wangu.
Yaani ukisema kicheche unamaanisha nini?
Muuza nyanya ana
Malaya.
Malaya ndio haja.
Mzee, mzee.
wewe mwanangu anafanya na wewe anafanya anafanya pigo yaani unajifanya nakuuliza mwanangu huyu ndo alifanya pigo wewe.
Mzee, mzee, mzee. Mzee, jamani. Mama, mzee, mzee. Mama, mama, ngoja kwa mama. Mama, sikia, mama toka.
Wewe mdomo.
Mama,
Mdomo
Wewe
mzee.
huo mdomo baba.
niangalie sana
Wewe toa mkono wako, toa mkono wako hapa. Unataka nipige na mimi? Ah, nipige leo.
Unanielewa?
Nipige na mimi.
Mama,
Nipige.
unakwenda kukaa Mbeya miezi minne yote.
Unaenda wapi? Kesi bado haijaisha hiyo.
sikia, mama, ngoja.
Kesi haijaisha.
Sikia, sikia, twende.
Kesi hiyo bado.
Sikia, bro, tuheshimiane. Mimi niko upande wako.
Bado hiyo kesi. Nipishe.
Niko upande wako. Mimi niko upande wako. Ah, ndio sio hivi.
Wewe unafunga nani?
Hey, mama.
Unafunga nani? Unafunga nani?
Mama, wa. Mzee, mzee.
Nitakuua wewe. Usiniulie mwanangu.
Mzee, mzee. Mwachie, wa, mzee, mzee, mzee. Mzee, mwachie.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan 17 kutokea maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Niko sambamba na mwanangu wa zamani na wa siku zote, meneja Selenge nyuma ya kamera, kama ilivyo ada, kwa kibali cha Mwenyezi Mungu mweza wa yote. Leo nimefanikiwa kukutana na familia ya mzee Buzuka, mfanyabiashara maarufu wa madini kutokea kule mkoani Shinyanga, lakini yeye ni mkazi wa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tumekuwa na takriban siku 5 za mawasiliano akiwa ananijuza vitu mbalimbali kuhusiana na binti yake kipenzi lakini pia ndoa ya binti yake huyo ambaye kwa sasa hivi ina dosari nyingi. Mungu ametupa kibali leo tumekutana maabara ya mahusiano. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, karibu tena tena maabara ya mahusiano.
Asante sana, nashukuru sana kwa kufika ofisini kwako.
Ndiyo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana maabara ya mahusiano mama.
Asante sana mwanangu.
Mzee wangu, kwanza kabisa mi napenda nikupe pole kwa changamoto zote ambazo unazipitia.
Asante.
Naamini wewe ni nyani mzee.
Ni kweli, lakini
Umekwepa mishale mingi na mpaka inafikia leo tunaweza tukakupa hongera kwa sababu changamoto naamini umepitia nyingi. Kwa hiyo pole sana mzee wangu.
asante sana, nashukuru kijana.
Sawa. Nilikuwa naomba ujitambulishe, lakini pia umpe fursa mtazamaji wa maabara ya mahusiano ajue ni kipi ambacho kinakusibu na tuone kama kwa kibali cha Mwenyezi Mungu tunaweza tukalimaliza. Karibu sana.
Nashukuru sana kijana wangu. Mimi naitwa Maulidi Buzuka, wengi wanapenda kuniita Mzee Buzuka. Mimi naishi Mbweni. Ukifika Mbweni Ubungo, nyumba kadhaa pale binti ninapoishi. Nina changamoto ya binti wangu. Nilibahatika kupata binti wa kike ambaye ni pekee, sina mtoto mwingine tena. Yule kijana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipato nilicho nacho, nimeweza kumsomesha hapa nyumbani Tanzania mpaka nje ya nchi. Naona kamaliza masomo yake akarudi huku. Baada ya kurudi huku akawa amejenga urafiki tena na kijana mmoja hivi. Sikutegemea kama huyu kijana ataweza kumlaghai na kuweza kuishi naye. Mimi nilikuwa na kijana mwingine ambaye nikijua moja kwa moja ndio atakuwa chaguo lake, mtoto wa mzee mmoja hivi jirani yangu sana, anaitwa Mzee Matope. Nikajua labda ndio atakayekuwa chaguo lake, lakini unachokipanga wewe Mwenyezi Mungu naye anapanga kingine. Basi yule kijana kabidi aishi naye, lakini sio kwa chaguo langu. Na mpaka sasa hivi kijana mtoto ambaye ni mtoto wangu karudi nyumbani, kuna mgogoro mkubwa. Naona mtoto wangu namuuliza, vipi, mbona umerudi? Ananiambiaje? Oh baba, nitakwambia. Naona mwisho paka nikamwambia mama yake, hebu mjaribu kumuuliza binti yetu amerudi kwa sababu ya nini, labda wewe anaweza akakwambia. Basi katika kuongea naye akasema yule kijana aliyekuwa anaishi naye wamefarakana. Naona kwa hiyo kaamua kurudi nyumbani.
Sawa, nilikuwa na maswali machache kwako mzee wangu.
Swali la kwanza, umesema huyo kijana hakuwa chaguo lako.
Ndio.
Manake ulitamani mume wa mwanao wewe ndio umchagulie, si ndio?
Ndio.
Na unasema kuna kijana tayari ambaye ulimuandaa, manake hakuwa chaguo la mwanao.
Nilimwandaa kijana. Ni kweli kabisa.
Sawa. Unaona kama hiyo ilikuwa sawa kumchagulia mwanao mwanaume wa kumuoa?
Hiyo ilikuwa ni sawa kwa sababu gani? Huyu aliyeshikana naye urafiki ni mtu ambaye ni hali ya chini, unaona? Kwa ina maana sisi tungeweza kuwa tunaibiwa pesa zetu, anapelekewa yule kijana.
Hali ya chini unamaanisha nini mzee wangu?
Ni maskini.
Maskini. Kwa hiyo maana yake maskini hana haki ya kumuoa tajiri,
Hana haki kwa sababu yeye huyu kijana hakupaswa kabisa yani kuwa na hadhi ya yule binti yetu.
ya binti yako. Lakini wahenga wanasema kwamba mapenzi hayachagui.
Ni kweli pamoja na kwamba ndio nilizingatia sana, lakini kwa mimi binafsi sikuwa radhi yule binti yangu aolewe na yule kijana.
Ukulizingatia hilo mzee wangu? Ukuzingatia hilo? Sawa. Mara baada ya huo mgogoro wao ambao umetokea, baada ya kumuuliza binti yako, yeye anazungumzaje? Nini chanzo cha mgogoro?
Chanzo cha mgogoro, yule binti anasema kwamba mwenzake si mwaminifu katika masuala ya ndoa, mara anamkamata na meseji za mapenzi kwenye simu. Unaona, hicho ndio kibaya zaidi. Unaona, mimi nimeishi na mke wangu mpaka nimefikia umri huu, sijawahi kufanya kitu kama hicho, sijawahi kumsaliti kipindi chote,
Hujawahi kumsaliti kipindi chote chote kabisa.
kipindi chote. Ni kweli kabisa,
Kwa hiyo unaona kwamba hili jambo la usaliti ni jambo baya kwa binti yako.
ni jambo baya sana. Kwanza linahatarisha maisha ya mwenzake, na pili kuleteana magonjwa kwa hali ya sasa hivi iliyopo.
Ni kweli. Ndiyo, ni kweli. Ni kweli. Lakini je, una uhakika na perfection au binti yako kwamba ni mkamilifu?
Nina uhakika,
Unaamini naye pia alikuwa mkamilifu kwenye ndoa yake?
naamini kabisa kwamba alikuwa mkamilifu, aliyemsaliti ni mwenzake, ndio maana akaona atoke arudi nyumbani.
Lakini je, ulipata nafasi ya kusikiliza pande zote mbili, yani kumsikiliza mume wake na kumsikiliza yeye mwenyewe?
Sijapata nafasi ya kumsikiliza yule bwana anaishi naye.
Ya kumsikiliza mume wake. Kwa nini hukumtafuta?
Naona fedheha kubwa sana kuongea na kijana kama yule.
Lakini si ndio umesema amemuoa binti yako, amemuoa ndoa kabisa.
Ndio
Maanake wao ni mwili mmoja.
roho inaniuma sana, naona
Inakuuma hiyo ndoa ukuulidhia?
nishughulikia kabisa. Naona ni kweli kabisa.
Kweli? Ilikuwaje swala zima la ndoa hadi inafungwa na wewe hujaridhia? Maanake hata ndoa ukuhudhuria.
Mimi hata kwenye ndoa hiyo sikuhudhuria kabisa, hata mke wangu hakwenda.
Ilikuwa ni ndoa namna gani?
Ni ndoa ilikuwa ya serikali nilivyosikia kwa baadhi ya watu wanasema ilikuwa ni ndoa ya bomani kwa mkuu wa wilaya alikwenda kufungia kule.
Maarufu ndoa ya bomani. Kwa nini walifunga ndoa ya bomani ikiwa wao wana dini zao? Nini ambacho kiliwapelekea huko, au ni dini tofauti?
Kilichowapelekea huko ni dini tofauti. Naona yule kijana ni Mkatoliki, naona huyu binti yangu ni Muislamu.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio kilicholeta mgogoro pale la ndoa.
Wa swala zima la ndoa. Kwa hiyo amerudi nyumbani sasa hivi ana muda gani?
Amerudi nyumbani sasa hivi ana wiki 3.
Wiki 3.
Ndio
Na umekubali kumpokea mke wa mtu upo naye ndani?
nimekubali kupokea kwa sababu hata ile ndoa yenyewe sikuhudhuria. Kwa hiyo naona kama alikwenda kama vile kutembea tu.
Sawa. Mama, natamani nikusikie na wewe kwa upande wako. Nimepata nafasi ya kumsikia baba au mumeo vizuri sana. Ameeleza changamoto hiyo ambaye mnaipitia wewe na yeye, lakini pia mtoto wenu. Ehe. Kwa upande wako nilikuwa natamani pia nikusikie. Changamoto kubwa ni hiyo hiyo anayozungumza, au na wewe pia kuna vitu vingine unatamani kuvieleza? Karibu mama yangu.
Changamoto ni hiyo hiyo ya mtoto wetu sisi, na tumeshakaa sana na mtoto wetu tukamweleza kuhusu haya mambo, kuolewa kwanza na dini ambayo tofauti. Kwanza hatukulizia kabisa kuolewa na dini ya tofauti. Tuliongea naye mtoto wetu, lakini mtoto wetu akajifanya kama hayumo kwenye yale mambo, kumbe yumo humo humo. Basi baadaye sasa, baadaye wameshaoana sasa, wamekaa kule, tukawa tunajadili mimi na mwenzangu, kila siku tunajadili, huyu mtoto vipi, mbona tumekubaliana na haya mambo, wenzangu mpaka wa dini mimi wananifuata. Hivi wewe umekubali dini, umekubalije kumwachia mtoto kuolewa upande wa pili? Nikawaambiaje jamani, siku hizi watoto wetu hawasikii. Na ikawa hivi, alivyoenda shule kwanza huku kusoma nchi za nje, babake nikamuuliza, nikamwambia we baba, unampeleka mtoto nchi za nje na kati mtoto ameshaharibikia hapa hapa, huko anakokwenda itakuwaje? Mume wangu akaniambia hapana, Mwanangu hayupo hivyo. Nikamwambia nikiwa kama mama, mimi ndio ninayejua mambo ya watoto wa kike. Wewe mimi ndio ninayekuletea taarifa wewe. Usiseme unamjua, mimi ndiye ninayemjua. Mtoto wetu kishabadilika. Unapompeleka hela zako zitaharibika bure. Hebu ngoja kwanza tumwangalie hapa anavyokwenda kwanza. Huyu baba akaniambia hapana, haiwezekani mke wangu, lazima tumpeleke mtoto wetu, sisi tuna pesa bwana. Nikamwambia pesa hivi, unajua kwamba mwanao, mimi ninavyosikia fununu fununu na wenzangu, mimi ni mwanamke nasikia maneno mengi tu kutoka nje, nasikia mengi tu. Mimi nikiyasikia namfikishia mume wangu, mume wangu anakataa kabisa, anasema sio kweli mwanangu, yani anamwamini mwanae 100%, wakati mimi nasikia na watu nje wananiambia mimi kiwa mwanamke, namwambia mume wangu hivi na hivi na hivi, mume wangu anakataa. Nikamwambia haya, mpeleke. Hakuchukua raundi, alisoma miezi 3 tu, yule mtoto akarudi. Kurudi akamwambia baba ada, na wakati babake kishatuma ada nyingi tu. Baba mtu anarudia, mimi nikamwambia nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu mwanao? Mimi ni mwanamke nasikia mengi tu nje huko. Sasa wewe unakataa, nikikwambia hivi unakataa. Kwa nini unakataa mume wangu? Nisikilize mimi mkeo. Mwanangu mimi nampenda sana, mwanangu namwamini sana. Nikamwambia mimi anayetakiwa nimpende sana ni mimi. Wewe baba utampendaje mwanao sana? Kwa nini umpende? Mimi ndiye anayejua matatizo yote, ndio maana nakwambia. Baba tukabishana tukabishana tukabishana, akaniambia mama, wewe mtoto anataka ada na mwanangu namtafutia hela sasa hivi aende. Mimi nikawa mstari wa mbele, nikamwambia haendi tena. Tukakaa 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 tukakaa, baba mtu akampa hela kimya kimya bila mimi kujua. Nastukia tu mtoto siku, halo mama, naambia kuna wapi? Wewe ulikuwa unabishabisha, baba kishanipa hela, mimi nishaondoka zangu mimi. Nikamrudia mume wangu, nikamwambia mume wangu, yaani kweli kabisa, si niliongea kwamba usimpe huyu mtoto? Asema a a, wewe bwana mwanamke wewe upendi maendeleo wewe. Mimi ndiye ninayependa maendeleo. Mimi nimesoma kwanza, wewe mwanamke hujasoma wewe. Sasa kama mtu hujasoma, kwanza uliona wapi watu wa Tanga wakasoma? Mimi ndio niliosoma buzuka mimi, ananiambia mume wangu. Kaambia basi mume wangu, kama umeamua hivyo tutakuja tuone matokeo.
Ndio.
Matokeo yake tuliyoyaona ni haya, mtoto siku hiyo anarudi, kumbe hajaenda kule, hela kaenda kutumia na mumewe. Hajaenda nje, hii ya mara pili hajaenda.
Wakati huo bado lakini hawajaoana. Maana baada hapo ndo wakaoana.
Wakati huo Ehe, mtoto akaondoka akaenda kwa mume, sikapewa hela nyingi na babake za kuendea huko, hakwenda kusoma.
Kumbe hakwenda kusoma.
Mimi nazisikia sasa fununu, mtoto yuko mtaa wa pili, mtoto yuko mtaa wa pili. Namwambia, wasema we mwanangu anipigia simu ni yuko hapo, yuko nje. Nikamwambia sakaa hapo hapo mume wangu, utayasikia mazuri, subiri. Mara na yeye akaja akasikia fununu fununu, "Oh, mke wangu sijui nini, yale maneno uliyosema ni kweli." Nikamwambia hebu bwana wewe ondoka zako huko. Mimi nikikwambia kila kitu mimi uniamini, kila ninachokwambia mume wangu niamini, basi niamini hata kidogo.
Sasa swala la ndoa hii kufungwa, ulipewa taarifa?
Mimi sijapata taarifa aina yote na sikutaka kabisa nisikie hizo habari.
Kwa hiyo maanake hata wewe ulikuwa humtaki huyo mwanaume.
Simtaki yule mwanamme, na wote tuliungana, mimi na mume wangu tuliungana kwamba hatumtaki huyo mwanamme. Kuna mwanamme ambaye mwenyewe mume wangu alinieleza, bwana, wale wanajiweza, ni mtoto wa rafiki yangu wa zamani.
Kwa hiyo sasa ilipotokea wamefunga ndoa, wewe uliipokeaje?
Kwa kweli sikupokea kwa raha, kwa kweli nimepokea kwa shida na nilihuzunika sana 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 sana, nilipata masikitiko sana kwa sababu nachekwa. Sisi tumeshika dini sana kwetu, nachekwa sana mtaani, kila ninapopita najiona kama sina nguo. Babangu tusaidie kwa hilo.
Kwa hiyo sasa wewe unaamini kwamba mwanao ulimlea kwenye misingi mizuri ya kutulia kwenye ndoa?
Kwenye ndoa? Ndoa ipi? Na kati sisi tu nani babake alichagua mtu wa kumoa, sio huyo.
Baba yake si ananiambia kwamba aliolewa, si ndio mzee?
Yeye ndoa aliyokuwa ameifanya ni ya kienyeji, kwa sababu alienda kupelekana bomani, sio kwa mkoa wa wilaya kule, ambapo dini inayotakiwa dini moja nafunga kwa utaratibu unaotakiwa, naona. Lakini dini ikiwa hivi inakuwa ni kitu mseto sasa, naona ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu akikubariki, naona ndio hicho nilichokuwa napinga sana mimi, naona.
Na sasa amerudi nyumbani na unasema kwamba unaamini yeye yupo vizuri kwenye malezi na nini, sio tatizo.
Ni kweli haipo tatizo, hana tatizo. Mwenye tatizo ni yule bwana aliyefunga naye ndoa kinyemela, yani kama vile ndoa ya kunyemelea. Unaona? Ndio hiyo iliyoleta naona matatizo yote. Laiti kama tungekuwa tumelizia sisi wazazi, hapa pote tusingeweza kufika hapa.
Ila manake nyinyi hamkulizia kabisa swala yeye kufunga hiyo ndoa.
Sisi hatukulizia kabisa. Unaona? Na laiti kama tungekuwa tumelizia hapo ofisini kwako tusingekuja, na kule kungekuwa neema tupu.
Manake mmekuja hapa hamjampa taarifa kwamba mmefika hapa.
Sisi tumeondoka kama vile tunakwenda mjini. Unaona? Hii ofisi tulitafuta muda mrefu tu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kufika katika ofisi yako na kuweza kueleza kero yetu hii.
Mama, una mawasiliano gani na mkwe wako ambaye ni mume wa mwanao? Mna mawasiliano mazuri, yani mnawasiliana?
Sina mawasiliano naye wala hata kumjua sura yake simjui. Hata sura yake siijui mimi. Wewe mtoto ameolewa kiserikali huko nje, mimi simjui kabisa. Yaani simjui. Na alivyorudi mtoto wangu mimi, kusema ukweli tuligombana na mume wangu. Kwa sababu sikutaka aingie pale ndani, kwa sababu kakiuka.
Ukutaka ingie?
Sikutaka aingie kwa sababu kakiuka. Yeye anapewa hela na babake aende shule, anaenda kwa mwanamume, halafu anaamua kabisa kufanya hivyo, funga ndoa.
Kwa hiyo imekuchukiza sana?
Imenichukiza, sijakubaliana nayo kabisa, na nikamwambia arudi huko huko alikotoka. Sijataka mimi. Nitampokeaje mtoto ambaye hana msikivu na wazazi? Tukakaa na baba yake, mtoto analia. Nikamwambia hapana, tusimpokee huyu mtoto, aende huko huko. Kwa nini sisi katudharau? Baba mtu, oh, mwache tu mwanangu. Baba mtu anampenda sana mtoto. Mimi ni mama.
Sasa si mtoto wa pekee mama, lazima
hata kama awe mtoto wa pekee. Mimi ninavyochekwa kule nje na watu naona aibu. Naona aibu. Huyu ni baba, anasafiri mara kwa mara. Hakai nyumbani yeye. Anayekaa nyumbani ni mimi mama. Kwa hiyo kama ni mimi ninayokaa nyumbani, huyu baba hana aibu ya aina yoyote. Mimi namfikishia tu kwamba mimi ninapata aibu huku mtaani.
Kwa hiyo aibu kisa hadhi ya huyo mwanaume.
Hadhi ya mwanamume kwanza. Matenga ya nyanya kuweka kichwani anauza. Na hadhi yetu sisi. Haviendani. Haviendani hata kidogo. Ndio maana mimi nikamchukia mtoto mpaka na yule aliyemweka ndani. Niliwachukia wote. Na siwajui, lakini niliwachukia wote. Sikutaka kabisa kuonana na yule aliyemoa. Sikutaka kabisa. Na mimi nilitamka maneno mabaya sana babangu. Nilimwambia kwamba litakalo kupata lolote hilo huko, uwe mtoto wa pekee, uwe mtoto wa nini, mimi siko radhi na wewe. Siko radhi kabisa na wewe.
Na ndoa yao labda ina muda gani sasa hivi mzee wangu, ndoa ya mwanao na huyo mwanaume wake?
Hiyo ndoa nahisi inaweza ikawa takriban kama mwaka mmoja hivi. Naona.
Sasa mwaka mmoja tayari ndoa ishaanza kuwa na mshike mshike.
Ndio tabu. Ukiona kitu kama hicho ujue kina mushkeli ndani wake.
Mzee wangu umesema unahisi kabisa tatizo ni la huyo mwanaume.
Tatizo ni la huyo kijana. Kwanza kipato chake ni cha chini, naona, na pale inavyosemekana hafanyi kazi yoyote. Kwa maana binti yetu akiondoka na hela huku zote ndio inakuwa ndio matumizi ya pale.
Kwani huyo jamaa anaishi wapi? Yaani mwanao na huyo mwanaume wamepanga, wanaishi nyumba, hiyo nyumba nani analipa, vitu kama hivi.
Yule kijana binti yangu nilimpa nyumba Bahari Beach. Naona ndio akaona mchukue yule kijana aishi naye kule. Naona kitu ambacho bado leo inaniuma. Nyumba nijenge mimi, yule kijana afike anapokaa. Kweli naingia akilini? Mimi kwa kweli siko radhi naye yule kijana na huyo binti. Naona.
Mwanao kwani anaitwa nani?
Mwanangu mimi anaitwa Najma Maulidi Buzuka.
Na alichokisema mama ni kweli alikifanya kwamba alichukua pesa akasema anaenda kusoma, afu ndo akaenda kwa mwanaume.
Mimi nilimkabidhi pesa yule binti kwamba nenda shule. Naona? Sasa hayo mengine kuja kutokea ndio baadaye mke wangu akaja akanieleza. Bwana, ile pesa uliyompa wanaishi kule, amekudanganya kama ameenda kusoma nje. Naona karudi shule. Naona mimi hapo ndio nilipofunguka masikio. Nikasema kumbe pesa yangu ilichukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchezea na yule kijana. Naona hayo ndio Yanayoendelea kuniuma zaidi. Naona. Na yule kijana sijui itakuwaje.
Kwa hiyo mama, lengo ni kurudisha ndoa au lengo kujua ni au lengo ni kijana achane na mwanao? Sijajua ni lengo ambalo limefanya mje hapa sasa.
Mimi lengo lililonileta hapa ni yule kijana kuachana na mtoto wetu kwa sababu anamtesa sana. Mambo mengi anayafanya kuhusu mtoto wetu. Kwa hiyo hatuko radhi naye yule kijana. Hatuko radhi. Ndio lengo letu la kutuleta hapa.
Kwa maana yake hamumuhitaji tena.
Hatumuhitaji kabisa.
Kwa hiyo mnataka kwamba mabaya yake yawe bayana.
Mabaya yake tunataka yawekwe wazi.
Sasa mabaya yake mama, una uhakika na mabaya?
Anaye.
Una uhakika na Asingekimbia.
Asingekimbia yule binti. Kwa sababu kampenda mwenyewe. Atakimbiaje?
Kwa maana yake amekimbia, inaonekana huyu kijana ana makando kando.
Sana.
Sawa. Mzee, na wewe kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu naomba huyo kijana aitwe. Naona, na ndio iwe mwisho na mwanzo wa ndoa yao. Naona, kwa sababu yule binti aliporudi katueleza mambo mengi sana yananiumiza sana moyoni. Naona, na kwanza anakaa kwenye nyumba yangu. Naona hii anamtensa binti yangu. Naona mara anamkuta na message, mara anamkuta hivi. Naona kwa kweli hivi vitu haviingilia akilini. Naomba kama ikiwezekana aitwe, tujue, tuweze kuondoka. Tunajua kabisa moja kwa moja hapa hakuna lolote linaloweza kuendelea na binti yetu.
Kwa hiyo unataka hilo liishe?
Hiyo itabidi liishe kwa sababu yule mtoto mpaka sasa hivi ni mjamzito.
Ni mjamzito?
Ni mjamzito.
Ujauzito wa nani? Wa huyo huyo mwanaume?
Mjamzito ni huyo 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 mama, baba.
Huyo ambaye amemoa.
Huyo huyo amemoa.
Sasa amerudije nyumbani na mjamzito na hivyo migogoro?
Yaani baada ya kukaa naye mimi nikamwambia mbona sikuelewi? Mbona unatapika tapika kila hiki, unatapika unatapika, shida nini? Hamna shida mama, hakusema mapema. Lakini mimi baadaye naona mahali hiki, siri hiki, sitaki mboga hizi, sitaki mboga hizi, kajua tu
ana ujauzito.
Nikamwambia mwenzangu.
Sasa hapo Sasa hapo mtawezaje mkiweka mabaya kama jamaa yapo kwa hiyo tabia?
Alishtuka.
Si akisi tayari ana ujauzito na binti yenu, itakuwaje?
Sisi wenyewe kwa uwezo wetu tuliokuwa nao tuko radhi mtoto azaliwe tumlee sisi.
Mtamlea wenyewe.
Tunajua kumlea wenyewe, pesa tunazo. Hela tunazo.
Ni hivyo mzee, kwamba binti yako ana ujauzito na mpo tayari kulea nyinyi wenyewe baada ya kuvunja ndoa mnataka kuivunja.
Mimi nitashukuru sana hata kama ingevunjika sasa hivi. Huyo binti kama tumemlea binti mwenyewe, tutashindwa kumlea huyo mtoto? Mimi hata kama yani mimi niko radhi kabisa kifupi.
Kwa hiyo kijana atakuwa radhi ndo mimba yake ilelewe na mtu mwingine.
Atakuwa inabidi awe radhi tu. Kwa sababu mtoto tumemchukua kwetu sisi na kiumbe kilichopo tumboni kikizaliwa tunalea wenyewe.
Mtazamaji, nadhani umemsikia baba na mama hapa. Hawa ni mtu na mke wake, ni Mr and Mrs Buzuka, si ndio?
Ndio.
Buzuka wamefika hapa maabara ya mahusiano. Changamoto kubwa walionao ni ndoa ya binti yao ambayo wao hawajairidhia. Binti yao ameolewa na mtu wa hadhi ya chini kwa maelezo yao tofauti na wao. Sasa mimi sitakiwi sana kuwa mzungumzaji kwenye maamuzi yao. Zaidi zaidi, umesema una ukaribu au una connection na huyo kijana yoyote, labda wazazi, ndugu, jamaa?
Ninayo namba ya huyo mama yake na yule kijana. Naona labda pengine unaweza ukampigia ili kusudi tuweze kumpata yule kijana sasa, maana tukimpata yule mama tunampata na yule kijana.
Nadhani sasa hapa hatutaki, kwani namba ya huyo kijana hauna?
Namba yule kijana sina na wala sikutaka kuwa nayo.
Mkwe wako kabisa namba yake huna?
Siku hiyo, yani kitu ambacho ukipendi hata sasa mimi yeye simpendi, namba yake nitakuwa nayo ya nini?
Mama, namba ya mkweo unayo?
Sina.
Una?
Sina.
Ni kweli mama imekuwa serious na namna hiyo?
Sina kwa sababu simpendi.
Kweli?
Siwezi kuwa nayo.
Lakini sasa ndio huyo anakuletea mjukuu tayari.
Akileta mjukuu, mjukuu yule ni wa kwangu kwa sababu tumezaa mtoto wa pekee. Tukipata na yule mjukuu, tupata mtoto wa pili.
Ndio. Lakini namba yake una?
Sina.
Umesema namba ya nani?
Ninao namba ya yule mama yake na yule kijana.
Mama yake. Na mama yake pia unajuana naye?
Mama yake namjua. Namjua vizuri tu yule mama.
Unamjua? Kabisa.
Namfahamu.
Na mzee mama yake unamjua vizuri?
Ninamfahamu. Watu wakikutana naye tunasalimiana basi, hatuna maongezi mengine zaidi ya hapo.
Sasa mimi naona tusidili kwanza na kijana. Kudili na kijana ni mbali. Nyinyi ni upande wa mwanae, wa mtoto wenu.
Mmefika hapa, mmelizungumza hilo, na mimi as a professional siwezi kusikiliza upande mmoja. Nilikuwa naomba kama inawezekana ukamuita huyo mama yake afike hapa nimsikilize na yeye kama atakuwa na ABC. Baada ya hapo, kwa pamoja nadhani tutakuwa tunajua tunafanyaje kuhusu huyo kijana. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpigie, umwombe afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, huyo mama yake. Naamini ni watu ambao mnaheshimiana, si ndio mama?
Tunaheshimiana nani wakubwa kwa wakubwa tunaheshimiana sana sana sana.
Mnaheshimiana sana. Kwa hiyo mpigie, si ndio mzee? Ni watu ambao mnaheshimiana.
Ni watu ambao tunaheshimiana. Mimi niko radhi niweze kumpigia.
Mpigie. Mtazamaji anampigia mama mzazi wa huyu kijana ambaye amemuoa mke wake ndoa ya kiserikali. Kijana anaitwa?
Anaitwa nani? Mume wangu.
Kijana anaitwa?
Mimi hata sina shida kulijua jina lake kweli kabisa. Naona. Ila mamake
Mimi namjua. Anaitwa Devi.
Anaitwa Devi. E bwana, imagine baba na mama mkwe wako hawataki hata kulijua jina lako. Ni kitu kibaya sana. Mimi siwezi toa neno lolote. Naomba mpigie mama, muombe afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi. Ili mradi tumesikia upande mmoja wa kikeni, tusikie upande wa kiumeni pia. Changamoto ambayo inafanya hii ndoa ina sheki ni nini? Naomba weke loudspeaker mzee wangu. Ongeza na sauti samani.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye.
Naona kama anatumika hivi. Tumsubiri basi, afu then baada ya muda kidogo tutampigia. Tunasubiri muda kidogo afu tutampigia.
Halo,
Habari?
safi za kwako?
Salama. Samahani, nilikuwa nakuomba uje tujadili changamoto ya watoto wetu. Njoo hapa Sinza kwa Lemi hapa.
Wapi?
Sinza kwa Lemi. Ukishateremka hapo kwenye transformer hapo.
Sehemu gani?
Hapo kwenye mnara hapo. Ukishateremka stendi
Ah, hapo Sinza stendi hapo kwenye mnara.
Ehe, hapo hapo Sinza kwa Lemi kwenye mnara.
Sawa sawa.
Haya, asante. Ukishafika piga.
Haya.
Baada ya muda gani utakuwa umeshafika?
Hapo baada sichukue muda sana, nachukua boda hapa.
Ah, sawa, nitashukuru sana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Unaweza mkawa mnajiuliza kwa nini nimesema aitwe yeye. Lengo tuwe na pande zote mbili. Hatuwezi kusikiliza maelezo upande mmoja.
Sawa kabisa.
Ehe, inatakiwa tu balance story. Kwa hiyo nimeshawasikiliza nyinyi na maneno yenu, mawazo yenu nayaheshimu sana na nimesikia. Lakini natamani pia naye afike kama mzazi wa mwanaume, pia naye nimsikilize. Yeah. Mtazamaji, mimi ni Top Content Creator, nyuma ya kamera ni meneja Serenge. Tunamsubiri mama mzazi wa huyu kijana anaitwa David afike maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi tuzungumze naye.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.